Na nakwambia unakawia sana kurudi hapa, unaenda unazunguka, kuwa ukija mara nyingi ndio tuweze kuendelea. Pia wacha nitambue Keruga na MCAs wale wengine. Niseme kwanza nataka kushukuru kanisa hili kwa sababu ya mwaliko waliotutolea, na niseme I have accompanied you in every function ambao umeitwa Nyeri ya ACK, na tumekuwa na wewe na umekuwa support system yao nzuri sana. Sasa tunataka tuone naye profesa aingie naye sana sana humu. Niseme kama Wakristo ni vizuri tusaidiane kufanya kazi ya Mungu, na kuna mambo mengi sijui kama president yote umeyasikia. Fungue tu kitabu vile wamesema, tuangalie yale tunaweza na yale ambayo hayawezekani. Niseme tu kwa ukweli, mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Yeye ni rais wangu, mimi ndiye governor wa Nyeri. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi, mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais, unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. Siasa ikifika, mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia, wakisema niwe retired tukae na Kagunda, nitaweza bebea yeye Biblia. Na hii mambo si ni kuendelea. Your Excellency, as kulingana tuliongea na wewe juzi, ukaniambia ulipoangalia rekodi, the last time you checked the records, mimi nilikuwa member ya UDA full paid up, si ni kweli? Sasa nashangaa watu wakiongea mambo mengi sijui nini nini, I am still a member of UDA. Yeah, that's a fact. Na hata wakati unajua hii mambo iliwaka, wakati Itumbi aliwakishia mimi moto, watu ya DCP walinilima, UDA wakanilima, nikakupotea, sijui niko wapi. Sasa nikasema nitarudi kwa hii raia waniambie nitaenda wa, na ujue mimi sitaki kukaa kama WiFi ati unaweza connect anywhere. Lazima tuwe na mpango, si ni kweli? Kwa hivyo mimi ningetaka niwaombe, na nimekuwa nikiambia watu wa Nyeri and everybody else, tutambue nyakati. Let us differentiate times and seasons. Ikifika ni wakati ya kazi, tufanye nini? Siku za siasa zitakuja, tuchapane, tuweke, mkitaka kutoa nguo mtoe, lakini for now let us say to support rais afanye, ahakikishe yale mambo angetaka kufanya, si ni kweli? Hii ingine yote ni hullabaloo ambayo itakuja 2027. Kitu moja rais, nataka tu nikuambie, sababu Kiruga na wengine wanataja watu wengi wamepewa kazi. If they are working for you, and I want to challenge them here, simama kama Kiruga, kuwa ukiongea juu ya rais. You cannot be working for a man and you don't speak well of him. Ama namna gani? Kama unamfanyia kazi, simama imara. Ukiona wanalegea, Your Excellency, ondoa tukupatie watoto wengine. Ama namna gani? That one is a fact. Na unajua mimi I shoot straight. Si ni kweli? Kwa hivyo leo mimi nimekuja kuungana nanyi na niwashukuru kwa sababu one of the things I can tell you, Your Excellency.